Nakuja. Kumbe ni wewe Alex. Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Hebu punguza hasira Mona, mimi sijaja hapa kwa ubaya.
Hujaja kwa ubaya wakati naona kabisa lengo lako ni kutaka kunivunjia ndoa yangu.
Mimi wala sijaja kukuvunjia ndoa yako, ila nimekuja tu kukusalimia baada ya kusikia umepata mtoto na yule mubaba aliyekuoa. Kwani kuna ubaya hapo?
Ndiyo kuna ubaya. Je, mume wangu akikukuta hapa, si utaniharibia ndoa yangu?
Basi, naomba tu nimuone huyo mtoto, kisha niende kabla baba yake hajaja.
Hapana, siwezi kukuruhusu umuone mwanangu.
Kwa nini hutaki kunionyesha mtoto wako? Kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Hata kama hatuna ugomvi, lakini mimi na wewe tuliachana. Sasa mbona unifuatilia maisha yangu?
Tafadhali Mona, usimuingize mtoto kwenye mambo yetu ya zamani. Mimi nimekuja tu kumuona kama mjomba wake, ili hata siku akipata matatizo huko njiani niweze kumsaidia.
Kwa hiyo bila kumuona huwezi kumsaidia?
Sasa nitamsaidiaje na wakati sijui hata mtoto mwenyewe kafananaje?
Kafanana na baba yake.
Huyo baba yake mwenyewe mimi wala simjui. Huwa nasikia tu Mona kaolewa na mubaba, Mona kaolewa na mubaba, lakini huyo mubaba mwenyewe sijawahi hata kumuona.
Kwa hiyo unajifanya humjui. Mwanaume pekee anamiliki V8 hapa mtaani.
Kumbe yule mzee Zakayo mtoza ushuru ndo mume wako?
Ndiyo, yani mwanangu ana damu ya pesa kama baba yake.
Mlete basi na mimi nimshike, angalau hata nipate hiyo harufu ya pesa.
Siwezi kukupa mwanangu umshike, maana wewe uchelewe kumloga. Labda nikuonyeshe kwenye picha.
Basi nionyeshe hata kwenye picha.
Kwanza umekuja na zawadi?
Hapana, sijaja na zawadi, ila nilikuwa nimekuja na 50,000 kwa ajili yake.
Haya, andaa hiyo hela wakati nakutafutia picha.
Mbona unatumia muda mrefu kutafuta? Ina maana huna picha za mwanao?
Si utulie na wewe nikutafutie picha nzuri.
Haya, nasubiri.
Haya, mwanangu huyo hapo.
Huyu ni mtoto kweli? Mbona kazeeka hivi?
Alex, sitaki kejeli zako. Kwanza tayari nimeshakuonyesha mtoto. Naomba hiyo 50,000.
Kwa kweli mimi siwezi kutoa 50,000 yangu.
Lakini si ulisema mwenyewe kuwa umekuja na 50,000 kwa ajili ya mtoto?
Nilikuja na 50,000 kwa ajili ya mtoto, na sio huyu mstaafu uliyenionyesha hapa.